Mboni Masimba, mwandaaji wa kipindi cha The Mboni Show. Leo tumejumuika hapa kwa ajili ya The Mboni Show Orphans Eid Day Out 2021 nikiwa na vituo saba vya watoto yatima kutoka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna watoto karibia 428 humu ndani. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi mnajua The Mboni Show, Mboni Masimba nafanya sana giving back to community, especially kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nafuturisha, tunakuwa na nyinyi pale Karimjee, lakini safari hii nimeona isiwe futari, iwe Idi ya pili, nikutane na watoto tucheze kama ambavyo mnaona uwanja umeshaini, kuna michezo ya kila aina. Hii yote ni kwa ajili ya kuwapa furaha watoto, na kila siku nasema watoto yatima ni sehemu ya maisha ya Mboni, ni sehemu ya maisha ya The Mboni Show, na watoto yatima ni wetu sote. Kwa hiyo nashukuru sana nyinyi wote waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo kwa ajili ya tukio hili likiwa ni mara ya kwanza, na nina imani kabisa kwa nguvu za wadhamini ambao wametudhamini hili litakuwa ni endelevu. Nawashukuru sana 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 wadhamini wangu ambao wameweza kufanikisha hili jambo. Mgeni wetu rasmi ambaye ni balozi wa Uturuki Dr. Mehmet, namshukuru sana sana kwa kunishika mkono kwenye hili. Ni balozi ambaye wa kipekee, ana moyo wa kipekee. Najuana na mabalozi wengi, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anaguswa sana na hawa watoto. Kwa hiyo hili tukio limekuwa jepesi kwa ajili ya kwake yeye, bila kusahau Yepi Marquez. Yepi Marquez, thank you so much guys. Yani mpaka nasikia kulia. Yepi Marquez wamefanya kazi kubwa sana sana sana, na bila kusahau kuna surprise kubwa sana ambayo itatokea leo kutoka Turkish Airlines. Thank you so much Turkish Airlines, niko nao hapa, lakini naomba nitambue kwanza wadhamini wetu wote tuliokuwa nao hapa. Asante sana Asas, asante sana Asas kakangu Faraji, thank you so much. Thank you so much Silent Ocean, asante 4KS Security, asante sana Bakhresa. Kama mnaona watoto juice, maji tunapata kutoka kwao, bila kuwasahau jamani, eh?
Sukari, sukari. Kilombero.
Kilombero Sugar kwa ajili ya sukari, zawadi kwa watoto, Nyasa Tour kwa ajili ya usafiri ya watoto. Kwa hiyo nawashukuru wote, Chocolate Princess ambayo ni kampuni ya ambayo ndio ina produce The Mboni Show. Kwa hiyo Open Saint pia wadhamini wetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha hili jambo.
Hi, Shaila. I'm the Sales Operations Manager of Turkish Airlines in Dar es Salaam. As Turkish Airlines, we are happy to be a part of this event because children are our future, they are our hope, and now if we can bring just a little bit of this orphans, it's a great job. And we are trying to connect their heart to the world as Turkish Airlines. Now we are connecting the Tanzania to the world. Thank you so much.
Turkish Airlines leo watafanya tukio ambalo ni la kihistoria. Tutatafuta washindi kutoka vituo vyote saba. Kwa hiyo tutatafuta washindi wawili, wakishinda maswali yetu ambayo yako tayari, basi wana tiketi zao mbili kwenda Uturuki, kwenda kutembea, kwenda na kurudi. Kwa hiyo nawashukuru sana Turkish Airlines kwa hii ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea. Imagine mtoto yatima hana passport, mtoto yatima hajawahi kufikiria kusafiri, mtoto yatima anaona yani kuna vitu ambavyo hajawahi kufikiria. Leo hii anashinda tickets ya kwenda Uturuki. Mimi mwenyewe nina imani hapa waandishi wangapi wenzangu tumeenda Uturuki hatujawahi kufika, lakini leo itakuwa ni tukio la kihistoria. Tutapata washindi wawili ambao watasafiri na Turkish Airlines kwenda Uturuki.
Various we, in fact, we are now, although we passed about the noon time, Eid Mubarak to all of you and also to who are watching us. I wish you happy Eid, and I hope all of us we can reach much more Ramadan and Eid together. In fact, we are very happy. I'm very excited, like kids in here, because we are part of this event today, which Miss Mboni is organized. We are just supporting her, but what she did is the main thing. As Turkish Embassy, as Yapı Merkezi and Turkish Airlines, as Turkish companies in here, we are ready to support any humanitarian activities, especially for orphans. As Turkey, lots of NGOs, lots of humanitarian organizations are supporting people in Tanzania for the solidarity and for the support of the needy people, especially in Ramadan time, it is much more.
That's why in the Eid time, it is pleasure for us. And I hope kids will enjoy today. The most important thing is for today, I hope the kids, the orphans, will enjoy and will not forget about what they will hear, they will experience about this. At the end, this is from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He is also suggesting to support for the orphans, for the yetim, aitam, and we are just trying to be one part of supporting them. In fact, I should thanks to the Mboni for what she did. I hope we can do much more for the people of Tanzania. Thank you very much. Asante sana sana. I hope later on I can speak also Kiswahili Fusaha.
Kwa majina naitwa Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga, ni mkuu wa operesheni na mafunzo jeshini. Siku ya leo, siku ya Idi Pili, tumefika kujumuika na ndugu yetu Mboni Masiva katika kipindi hiki cha Mboni Show, na hasa siku ya leo maalumu ambacho kwa ajili ya kujumuika katika hafla ya watoto yatima ambao kimsingi tunampongeza Mboni Show kwa kuweza kuwakusanya na kuweza kuwatunza, kwa sababu watoto ndio taifa la leo, sio la kesho, taifa la leo, kwa sababu kwao ndio tunaweza kupata wanajeshi wazuri. Mimi kama mkuu wa mafunzo jeshini nafurahi nikiona watoto watunzwa vizuri na kulelewa, kwa sababu najua mwisho wa siku tutapata wanajeshi wazuri, walinzi wazuri wa taifa letu. Mimi nikiwa kama mzazi, nikiwa kama mdau wa watoto, nikiwa kama mdau wa vijana, jukumu la kutunza na kulea watoto ni jukumu la kila mzazi, ni jukumu la kila mmoja, kwani mwisho wa siku katika hapo utapata viongozi wa kesho ambao ndio watakaosimamisha taifa letu. Kwa hiyo kama mdau, kama mzazi, ni jukumu letu, na anawasihi kila mmoja kwa nafasi yake alipo, kama mzazi, kama mlezi, achukue jukumu la kuwatunza, kuwalea na kuwakuza vijana hao katika vipaji vyao, katika ufaulu zao, katika kazi zao, ndipo tutapata taifa zuri la kesho. Ningependa nichukue nafasi vile vile kutoa shukrani zetu kwa Afande Jenerali Venance Mabeyo, kwani yeye amekuwa mmoja ni mdau mzuri katika kutunza na kulea vijana, kwa sababu yeye ni mtumiaji mzuri wa vijana. Kwa hiyo naye amejumuika katika shughuli ya leo, ametoa zawadi mbalimbali ambazo zimefanikisha kuwepo kwa shughuli ya leo. Kwa hiyo mimi namwakilisha yeye katika shughuli ya leo.
Hajat Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha kulea watoto yatima na wenye mazingira magumu Amani Foundation for Orphanages ambacho kipo Kibugumo Kigamboni. Kituo chetu kina watoto 54, 20 wa kike, 34 wa kiume. Tukio hili la leo ambalo ametuandalia The Mboni Show ni tukio moja kwanza kubwa sana, tukio moja zuri, tukio moja limetuheshimisha wenye vituo vya kulea watoto hawa mayatima, kuwakusanya watoto katika kwa pamoja, watoto mbalimbali, vituo mbalimbali, ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu watakuwa wameonana, wametambuana, lakini pia watacheza michezo kwa pamoja, michezo mingi iliyoandaliwa hapa na The Mboni Show, basi wataburudika watoto kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana sana, lakini pia niseme katika taasisi zingine au kampuni nyingine au watu wengine wowote, basi na wao waige mfano kama huu wa The Mboni Show, kuandaa kitu kama hiki, kuandaa jambo kama hili la kuwakutanisha watoto na kuwafariji na kuwalisha na kuwapa zawadi mbalimbali kama alivyoandaa leo The Mboni Show. Lakini inshallah pia watembelee katika vituo vya mayatima, vituo vya mayatima, yani isiwe hapa tu katika uwanja huu leo tukimaliza hapa tumemaliza, lakini wapite katika vituo kimoja baada ya kingine, waangalie changamoto zilizopo katika vituo. Ikiwa hakuna vitanda wanunue vitanda, hawana magodoro wanunue magodoro, mazingira yao yani si rafiki, basi wawatengenezee mazingira.
Yani yawe mazuri kuishi watoto mayatima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamwombea dua Mwenyezi Mungu, The Mboni Show ambariki kila siku.
Wakati na fursa aliyoitoa kwa ajili ya watoto hawa ambao ni watoto wenye uhitaji, lakini zaidi ni kwamba wanahitaji upendo, wanahitaji faraja, lakini pia wanahitaji kupata nafasi ya kutoka angalau waweze kujumuika na wenzao kama ilivyo siku ya leo. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana Mboni Show, lakini zaidi nishukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijitokeza wakati wote katika mahitaji mbalimbali ya watoto. Kituo cha Mwandaliwa kipo Mbweni, karibuni sana. Kina idadi ya watoto wapatao 72, kati yao 31 ni watoto wa kike, lakini 41 ni watoto wa kiume, na watoto hao wote wanasoma katika shule mbalimbali zikiwepo shule za msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na hata vyuo vikuu. Basi kwa siku ya leo napenda kushukuru sana vyombo vya habari, lakini pia napenda kushukuru ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni kwa kazi nzuri wanaotusaidia kupitia kuwalea watoto hawa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Niseme asante sana na nashukuru sana.
Pengine nataka kujua umuhimu wa tukio kama hili kisaikolojia kwa watoto.
Yes. Umuhimu wa tukio hili kwa watoto linasaidia katika mambo tofauti tofauti. Kwanza ni fursa kwa watoto, kwa sababu watoto tunaishi nao sehemu moja wakati wote, lakini wanapopata fursa ya kucheza, kwanza wanabadilisha akili zao, lakini pia wanapata interaction kupitia watoto wenzao. Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa kwao kujifunza vitu tofauti tofauti, na hivyo kuwa sio wageni kwa vitu wanavyoviona.